Sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya watu ambao wamemwajiri. Mimi kazi yangu ni kutoa mtazamo wangu kuhusu upangwaji wa kikosi, mbinu, timu inavyocheza. Lakini kusema kocha fulani afukuzwe au abaki, that's not my job. Yaani hiyo sio kazi yangu. Kwangu mimi hiyo naiona iko too personal. Sio kazi yangu kabisa kusema kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe. Kwanza sishangai kwa sababu katika dunia sasa mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni mchezo wa matokeo. Yaani haijalishi rekodi yako iliyopita ulifanya nini.
Yeah.
Ukishakosea tu watu wanasahau kitu ulichokifanya nyuma, kwa hiyo wanaanza kukuhukumu hapo hapo. Wakati Simba wanafanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi, jinsi walivyokuwa dominant, wanatawala sana, walikuwa wanacheza kwa mamlaka, kila kitu ilikuwa ni Gomez, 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 Gomez. Kwenye Champions League ukiacha ile mechi tu na Kaizer ugenini, lakini mechi zote tu Gomez, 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 Gomez. Sasa hivi ghafla imeshasaulika, kitu ambacho mimi mashabiki ninawaelewa kwa sababu najua mpira wa miguu ulipo sasa hivi. Yaani hata ufanye vizuri vipi, twaa mataji matatu treble, na Pitso ametoka kutoa Champions League, ameenda kufungwa kwenye Super Cup ya kule. Pressure tayari imeshakuja. Mtu ambaye ametoka kutoa Champions League hata miezi minne haijaisha. Ndivyo ilivyo mchezo wa mpira wa miguu. Makocha sasa hivi wanaishi katika pressure ya mara kwa mara, kila akigeuza hivi shingo huku na huku, pressure, pressure, especially katika hivi vilabu vikubwa. Na sasa hivi imekuwa mpaka katika vilabu vidogo. Hata vilabu vidogo sasa hivi vinaona vina mamlaka tu ya kufukuza kocha pale tu wanapohisi okay, mbona hajapata matokeo katika mechi nne.
Mfano mzuri tumeona kwa Geita yaliyotokea.
Yeah, it happen. Kwa kwanza hata makocha wenyewe pia wanaelewa. Yaani kiukweli sasa hivi hata Gomez mwenyewe anajua kwamba nisipoendelea kupata matokeo chanya, of course kibarua changu kitaota nyasi. Kwa sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, watu wanahitaji saa hizi matokeo. Uwaburudishe bila matokeo ni useless. Kwa hiyo watu wanahitaji matokeo. Baadaye unaweza ukawa wanapata matokeo alafu hawaburudiki uwanjani, nao pia ni pressure. Ni kama kipindi kile Yanga walipokuwa na ule kocha Msebia. Walikuwa wanapata matokeo lakini wanaona soka sio zuri, watu waka haiwezekani.
Burudani hamna.
Kwa hiyo that's football, ndo maisha saizi ya walimu wa mpira wa miguu. Yaani pressure utakutana nao mara kwa mara. Yes, alifanya tactical errors zilionekana, makosa ya kimbinu, lakini kwangu mimi huwa ninaamini siku zote mchezo wa mpira wa miguu ni combination ya benchi la ufundi na wachezaji. Kila mmoja lazima anakuwa anawajibika, kwa sababu kama kocha amekusaidia wewe kufika mpaka lango la timu pinzani na umetengeneza nafasi, ni jukumu la mchezaji kuweka mpira wavuni. Simba walitengeneza nafasi za kutosha kipindi cha kwanza. Nani jukumu lake kuweka mpira wavuni? Sio jukumu la kocha kuingia uwanjani na kumshikisha mchezaji mguu kupiga vizuri kufunga, ama kumdirect kichwa vizuri kufunga. Ni jukumu lako mchezaji kufunga. Kwa mchezaji wewe mwenyewe pia lazima uwajibike kwamba umechangia kwa timu kupata matokeo mabaya, kwa sababu ulipata nafasi zingine ni 1v1 na golikipa, umeshindwa kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana, na hiyo ipo kwamba hakuna CEO, hakuna mwenye mali, hakuna mwenyekiti, hakuna rais wa klabu ambaye atafukuza wachezaji 30. Timu ikipata matokeo mabaya, hata kama wachezaji watatu wamekosa mmoja, wawili wamekosa 1v1 na golikipa mwingine kakosa yeye na nyavu, timu ikafungwa, atakaenda kufukuzwa ni kocha, kwa sababu hawezi kufukuzwa wachezaji 30, atafukuzwa ni kocha.
Ngumu sana.
Lakini ukweli kama mchezaji anakosa yeye na golikipa au yeye na wavu, na bado kocha anaenda kulaumiwa, ndio wimbo wa taifa kwa bahati mbaya kwa makocha, na wenyewe washakubali sasa hivi kwamba hata mchezaji anaweza akapiga back pass fupi, mtu kaipitia akaenda kufunga, timu ikipoteza hiyo mechi na ni mechi muhimu, kocha unfortunately kocha ndo atakayefukuzwa. Lakini ukweli ni kwamba nani kapiga back pass ambayo ni fupi? Ni beki kapiga pasi fyongo. Sasa mimi nimemfundisha kupiga pasi fyongo? Hapana, ni yeye jukumu, sio PlayStation yule. Yeye lazima awajibike uwanjani. So kwa Gomez najua pressure lazima itakuja, especially kwa vilabu vikubwa duniani kote. Na kwetu sisi hapa Tanzania Simba ni moja ya klabu kubwa pamoja na Yanga. Kwa hiyo ukifanya matokeo akiwa sio mazuri, na ndio imekuwa mwendelezo tangu kwenye Simba Day, Ngao ya Jamii, mechi kwenye ligi ni kama vile wako convincing sana, washawishi sana. Hata mechi ya ugenini waliocheza na Jwaneng hawakushawishi sana. Kwa hiyo ni mashabiki ni kama wanafananisha kile cha msimu uliopita na wanaangalia msimu huu, alafu wanaunganisha jinsi wanavyoangalia wapinzani wao wanavyocheza kwenye ligi, wanaona tuna problem hapa, hapa tuna tatizo, haiwezi ikawa inaendelea hivi. Na mara nyingi katika vilabu vikubwa pressure huwa inaanziaga kwa mashabiki.
Kama hii ambavyo imeanza baada ya matokeo ya juzi.
Yes. Ya, kwa hiyo mashabiki wakiwa wanalalamika sana, ile pressure inaenda mpaka kwa viongozi. Kwa viongozi wakuwa wanaona mashabiki wanalalamika sana na sisi tumeanza kunyoshewa vidole kwamba labda tufanye maamuzi. Kwa unaweza ukakuta ni rahisi sana kusema ukiwa nje, lakini unapokuwa kiongozi, ndio maana mara nyingi unaona hata Abramovich huwa hakawii kufukuza mtu. Wewe ukakuta tu mashabiki wanalalamika, klabu yoyote hatuchezi vizuri, hatuchezi vizuri. Kwa viongozi wanakuwa under pressure kwa sababu timu haipati matokeo.
Ndio.
Lakini inawezekana viongozi wanajua kabisa sababu ya timu kutopata matokeo na zikiufundi wanazifahamu, labda ni A, B na C, na wanajua suluhisho lake labda sio kumfukuza kocha kuendelea kubaki, lakini pressure inayotoka huko wanaona haiwezekani, lazima tuchomoe uwaya huyu mtu labda aende.